Mtazamaji wetu, tumekuja hapa maeneo ya Mnazi Mmoja kwenye ofisi za Grant Care, na hapa tumekuja kuonana na ndugu yetu Simba Ulaya, ndugu yetu wa damu kabisa, Zidane wa Mburahati zote, Simba Ulaya. Mambo vipi kaka?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, yote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, kwa kweli nipo, niko fire, niko moto ndugu yako. Sina pressure yoyote, mambo unavyoona, mambo bulbul kakaangu.
Vipi bosi Grant Care anasemaje hapa? Mambo yanaendaje?
Grant Care kama unavyoona tuko vizuri, tunaendelea kupambana kama unavyoona. Na wengi wanakuwa wanajiuliza tu Grant Care ni nini. Ninachoambia Grant Care tunashughulika sana sana na vifaa vyote vya mahospitali. Yaani ukiwa na jengo tu la hospitali, sisi Grant Care tunakuletea bidhaa zote kwa bei nafuu. Kwa hiyo ndo kama unavyoniona nipo nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited ndugu yako.
Wakumbushe kwanza Grant Care hawa wanapatikana maeneo gani na sehemu gani na namba zao zi vipi, watu wanawapataje wa Grant Care, watu wakitaka hivyo vitu unavyozungumza laboratory sijui hivi hospitalini?
Grant Care tupo Kipata na Kongo pamoja na Nkrumah. Kama unaelekea pale tupo jirani na Tamofa ilikuwa Tanzania, nani Tanzania na Msumbiji, na hapa wanapaita Kokeps. Na namba zetu 0784 60 45 52. 0784 60 45 52. Ukipiga tu Grant Care, yani wewe tuna kila kitu. Kwa mfano kama mambo ya wheelchair, tunazo wheelchair zote, ya kawaida, basikeli ya kunyonga, zile ya kukaa kabisa hapa ya choo yake za kawaida, tuna zote wheelchair. Kwa hiyo tuna kila kitu cha hospitali, vitanda vyote, tuna mpaka vitanda vile vya umeme sasa hivi. Kwa Grant Care ndio hivyo, wewe ukipiga tu chochote kile, yani ukiona jengo tu la hospitali tu, vifaa vyote sisi tunavyo. Yani kazi yako sisi tunakuletea tu, nikiwa kama balozi wa Grant Care. Kwa hiyo huduma zetu na bei zetu ni nafuu, na sisi wateja kwetu sisi ni moja ya familia, sio mteja mfalme, hapana, ni mmoja wapo wa familia yetu. Yani anakuwa yuko karibu kwetu Grant Care, tukiongozwa na mkurugenzi wetu Sobe Mambagi Grant. Tuko fire, tuko moto ndugu yangu.
Kwanza tukiachana na hayo, Simba Ulaya, hongereni kwanza. Pia na wewe hongera ikiwa kama shabiki wa Simba. Juzi tumeona amepokea tuzo pale South Africa, Salim Abdalla Mhene maarufu kama Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, aliweza kupokea tuzo hii pale South Africa ya AFL kwa mashabiki bora. Kwako wewe ile tuzo ilivyotolewa na Mhene alivyoipokea, umejisikiaje?
Kwanza nilifarijika, nilifurahi na itunzo na wana Simba wote, mashabiki wa Simba na Simba Sport, yani ujaji wetu wa uwanjani na hamasa zetu na ushangiliaji wetu na tunavyoipokea timu yetu, faraja yetu kwa timu zetu, kwa timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana nilipomwona Master Plan Try Again akipokea ile, kwa kweli nilifarijika, nimefurahi. Kwa hiyo yote kwa yote, nacho waombea tu viongozi wangu kwa hapa tulipotoka, tuendelee mbele zaidi, tuzidi kupata mazawadi mengi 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 kivile. Kwa hiyo nimefarijika mno, nimefarijika sana, yani katika wale mashabiki waliokuwepo kuwepo, na mimi naona hata ile Africa Football League nilikuwepo tangazo langu pale kwenye ile screen kubwa, wale walikuwa wanaangalia walikuwa wananiona. Kwa kweli nimefarijika mno, nimefarijika sana, nimefarijika sana. Viongozi wangu kwa kweli wamenitia ule moyo ule kisawasawa, maanake si masiara, mashindano makubwa na ndo kwanza ameanza tena, sisi tumeshaingia kwenye rekodi. Yaani hapa kwa sisi mashabiki wa Simba Sports tayari ule mzuka umeshapanda. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa yani tunazidi kuchangamka kupita maelezo, tutaendelea kuwa fire, tutaendelea kuwa moto kakaangu.
Simba Ulaya, hapo umezungumza kwa tuzo imewapa hamasa ya kuweza kuwafanya mtakuwa moto, mtakuwa fire baada ya tuzo hii kuipokea. Lakini kabla ya tuzo hii, mechi ya nyuma ya tano mlifungwa 5, kulitokea na vurumai. Sitofahamu baadhi ya mashabiki wakisema viongozi watoke, nyinyi na wewe pamoja na wenzako kina Kisugu mkisema viongozi wabaki, matamko mbalimbali yalitolewa. Sasa nini kinaendelea kwa nyinyi mashabiki baada ya hii tuzo kufika? Sasa mmeshakubaliana jibu moja au vipi katika vikao vyenu?
Kila mtu hujua na mtazamo wake. Unajua mimi kwenye mpira nimeanza kufuatilia siku nyingi sana. Mimi kwa nini naitwa mzee wa mipasi kutokana na timu yenyewe jinsi inavyocheza. Yaani ile mipasi timu yenyewe ndio inaocheza ile mipasi. Kwa hiyo mimi napenda sana ile mipasi na ndio maana napenda kujiita mimi mzee wa mipasi milioni. Kwa hiyo ndio maana mimi nakuwa na base sana kwa wachezaji wale wanaocheza ule mpira wenyewe. Ndio maana najiita mzee wa mipasi milioni. Sasa nikiona mchezaji anacheza chini ya kiwango, siwezi nikakubali moja kwa moja eti kurupu tu nikurupuke kwa kiongozi. Wale viongozi wana majukumu yao, wachezaji wana majukumu yao, ndo kama kutupa mapointi matatu pale uwanjani. Wanalipwa mshahara, wanapewa kila kitu. Sasa kitu gani? Kwa hiyo mimi Sipo na wale watu ambao labda wataubeza uongozi, mimi sipo huko, na ndio maana mapema tu mimi na Kisugu Mengoi kama ulivyotuona tuliamua kuongea ukweli wa mambo, kwa sababu sisi ni watu wa football. Japo waliotukebei, waliotuziaki, kila mtu kasema neno analojua ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unajua hata mimi namshukuru sana Mungu, unajua ukishiriki sana ibada Mungu kuna kitu kidogo anakuwa anakuonyesha mbele ya safari kwamba simamia ukweli, simamia ukweli. Kwa hiyo mimi nakisimamia kile ambacho ninachokiona na ninachokiamini. Mimi nakuona wewe pale unacheza mpira pale, wewe pale ndo nakuona, simuoni Muba, simuoni sio Ashabaraka, simuoni nani pale anaocheza mpira. Kwa nini mimi nikamshambulia Ashabaraka au nikamshambulia Muba? Naanza vipi? Bila kushambulia wewe mchezaji unaocheza chini ya kiwango pale, wakati mahitaji yako yote wakina Ashabaraka wanakuwasha kutimizia. Kwa hiyo kila mtu, na ndio maana na slogan yangu moja nasemaga mshamba elewi. Kwa hiyo mimi niko pamoja na viongozi wangu kwa kweli, naendelea kuwa na ukaribu viongozi wangu na niliki tena kusema viongozi wakiona mchezaji anakwenda tofauti wamfatue tu. Simba ni timu kubwa sana, wako wengi wanataka kuja Simba Sports, na anayetaka kuchezea Simba acheze Simba Sports. Mbona wako wengi ndani ya Simba wana uwezo ndani ile ya Simba wakichangamka. Sisi usajili tuliofanya hakuna timu yote inaweza kutuzuia Afrika Mashariki na Kati hapa, kama wachezaji wenyewe wataamua kugongana, kujituma, kupambana. Na narudia tena, mpira umebadilika, watu wanakimbizana, hamna ile kutegea tegea, kukabia macho hakuna. Ukipambana Simba sisi hakuna timu yote kutuzuia. Na imani ile ile timu tulikuwa nayo, kama wote wataamua kujituma kisawasawa, si hakuna kutuzuia. Lakini kama utaona kwamba Simba ikufai, basi wacha wengine waje wacheze football kakaangu.
Hapo hapo uliposema kuwa wewe unadili na wachezaji na kama mchezaji unaona hawezi kupambana awaache wengine waje. Jana mwenyekiti na Salim Abdalla Try Again alizungumza na moja ya chombo cha habari, lakini pia akazungumzia swala hilo, akasema kuna baadhi ya wachezaji utabidi wawapishe na kutokana na viwango vyao kama hawataonyesha cha ziada walichokuwa nacho itabidi waondoke, wengine waje. Kwako wewe hili umelipokeaje kusikia maneno haya?
Kwanza nimefarijika sana, nimefurahi mno kuona Master Plan Try Again naye kumbe tulichokiongea mimi na Kisugu kumbe naye kakifuatilia, kakielewa. Sasa unaona hivyo vitu kwamba sisi tuliamua kuongea ukweli. Tukaona viongozi wetu wako sahihi, wanalipa mishahara, kila kitu wanafanya. Kwa hiyo tukaamua kusema ukweli, na namshukuru sana Master Plan Alhaji Try Again Salim. Ameongea sasa na yeye, kumbe yale yangu mimi na Kisugu kumbe kweli yameonekana, kumbe hata na wao wameyaona. Lakini ukiwa kiongozi huwezi tu kukurupuka tu moja kwa moja, we toka, we toka. Nafikiri wao wana taratibu zao, kuna mambo wanajua wenyewe kwamba mchezaji akifanya hivi kuna hatua hii inachukuliwa, kuna hatua hii inachukuliwa, kwa hiyo hawezi kukurupuka moja kwa moja. Hicho alichokifanya sawa, kwa kweli mimi nimeridhika, nimefurahi kuona kwamba mimi kweli na mjomba Kisugu kile tulichokiongea kumbe nacho kimewafikia na wamekiona. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, wamenitia hata mimi tena moyo wa kuona kwamba da, kumbe na mimi niko na Simba yangu na nazidi kuipambania Simba yangu. Sababu unajua wengi hawapati bahati ya kukutana na kama watu wa media, lakini kwa mfano kama mimi na baadhi wengine tunakutana media. Kwa hiyo tunausimamia ukweli, ndio kama hivyo unavyoona na viongozi wetu wameona ukweli. Kwa hiyo nimefarijika, cha kumpa sina sana sana, namuombea tu kazi zake ziendelee kuwa vizuri na aendelee kuipambania Simba yetu, na sisi wengine tuko nyuma yake, tunazidi kumsupport, na penye makosa tutamwambia, penye ukweli tutamwambia pasi na shaka aina yoyote, huku tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Kakaangu,
Simba Ulaya, kwako wewe, kwa ulichokiona kwa hao wachezaji wenu mliokuwa nao ambao mnasema hawaonyeshi uwezo wao ambao nyinyi mliotarajia, je, ni kiwango kimeshuka, uwezo mdogo, umri umeenda, au shida unahisi iko wapi? Au wanaihujumu timu?
hapo sasa ndo watajijua wenyewe sasa. Hapo watajijua wenyewe kama uwezo wao umeshuka, kama uwezo wao uko vipi. Tumecheza na Wydad, tumecheza na Al Ahly, wote tumewaona. Hivi tumewaona, na mimi bahati nzuri kila mechi nipo. Nimekwenda Zambia, kila mikoani kote nimeenda. Wao wenyewe sasa ndo wataangalia wenyewe kama uwezo wao umeshuka, uwezo wao uko sawa. Tunacheza mechi na Aseki hapa, tutaona uwezo wao uko wapi. Na ndio mechi muhimu sana sisi kwetu sisi wana Simba, hiyo mechi na Aseki. Hapo ndo tutajua uwezo wao umeshuka au uwezo wao uko wapi. Haya mengine tumwachie tu Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi kakaangu.
Leo tajiri mkubwa, rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji, Mo Dewji, ameandika katika mtandao wake wa Instagram, ameweka picha akiwa na jezi ya Simba, lakini pia akaandika mashabiki wa Simba wajitokeze uwanjani, msahau yaliyopita, muwe pamoja, mechi na Aseki muungane kuweza kushabikia. Na mashabiki, imetokea hii kutokana na mashabiki imeonekana kuwa na makundi makundi. Neno la rais mara ya kwanza baada ya vurumai tano zile kutoka Sare na Namungo, ameandika neno hilo, kwako umelipokeaje?
Mimi sijaona kama mashabiki wa Simba tuko kwenye makundi. Mashabiki wa Simba mimi najua wote letu linakuwa pamoja. Na ndio maana tuna kundi letu la hamasa tukiongozwa na Chiko, tukiongozwa na kina Kanali na wengine wote. Na unajua sisi ndio kwenye hamasa ndio zetu, tunakuwa pamoja, tunaileta Simba yetu nguvu moja. Kwa hiyo sijaingia mtandaoni, lakini kama kweli tajiri ameongea hivyo basi ndo anazidi kututia moyo na Simba wengine wote. Na imani kabisa tajiri kashasema, sasa sisi wengine letu nini? Letu sisi ni kuendelea kuisupport timu yetu na kujaa kwa wingi Lupaso, na ina imani tutajaa sana, tutaisupport timu yetu, na sisi ndo kama kawaida, si watu wa burudani Simba Sports. Hatuna mambo mengi sana kakaangu. Burudani, na tutakuwa kwa wingi, na imani kabisa hata matawi mbalimbali, hata nikiangalia Kigamboni, Mau Kigamboni na rafiki zake wote watakuja kwa wingi mikoani kama kawaida. Amini Kilama, bila kumsahau Abdul Classico, rais wa Mwanza, lazima naye atakuwepo. Kwa hiyo nina imani watakuja watu wengi, watakuja kuisupport timu yetu. Tena mechi naona hata wale wa Homan lazima watakuja, kina Said Seif na wenzake wote lazima watakuja kuisupport timu yetu, kuishangilia timu yetu, kwa sababu na imani watu wa Simba sisi ni watu wa football. Kwa hiyo sina shaka na yote. Tajiri kasikika, tajiri anabaya, tajiri kila kitu, tajiri mambo yote. Tunampa big up sana, tunampa big up, endelee kuipambania timu yetu. Tuna imani yeye mwenyewe kashaona timu yetu ilipofikia na anajua afanye nini, tunaelekea wapi sisi wana Simba. Nachomwambia tu tajiri, naam sana na kombe la Afrika, naam sana na kombe la Afrika, afanye afanyavyo, afanye afanyavyo kombe la Afrika. Na mimi at least nijione kabisa mzee wa mipasi milioni kombe la Afrika ili hapa. So na nusu finali, sio nataka tuingie finali yenyewe. Kwa hiyo anajua ili tuingie finali tufanye kitu cha aina gani. Tajiri kila kitu tunamwachia yeye.
Simba Ulaya kubwa zaidi jana amefanya klabu ya soka Simba, mmezindua uzinduzi wa WhatsApp channel. Mpaka jana jioni mashabiki takriban 160,000 tayari wameshajoin katika ile WhatsApp channel ya Simba. Hii ni kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati imetokea baada ya Manchester United, Real Madrid, Barcelona, Al Ahly na wengine, lakini kwa Afrika Mashariki na Kati Simba ya kwanza. Hili kwa wewe umelionaje? Linaweza likaongeza chochote kwenye timu yenu na nyinyi mashabiki mkapata lolote?
Hii ni kutokana na kupata CEO mwenye kuplani vitu vya kuwekea mazingira na bajeti kubwa kwa Simba Sports na malundo yale, yani yanazidi kuja ndani ya Simba Sports, vyanzo vya mapato vipo. Kwa hiyo inakuwaje unakuwa unapata mapato? Kwa kweli napongeza sana CEO wangu Imani Kajula kwa hicho alichokifanya, nampongeza sana muono wake na mapokeo. Sisi tulichobaki sasa wana Simba ni mapokeo, tupokee mapokeo kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Cha kumpa sina CEO wangu na wenzake wote na jopo lake lote ni kuombea tu kwa Mungu kuzidi kuibrand timu yetu ya Simba Sports, na ukubwa wa Simba ndio hivyo. Ukishakuwa mkubwa lazima ufanye mambo tofauti na wenzako. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana. Wakati sisi tunazindua WhatsApp, wenzetu wanazindua kunywa mibakuli ya supu, sio misupu supu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa kifupi nimefarijika mno, nimefurahi sana kakaangu.
Simba Ulaya, umeenda kupiga picha kwenye lile bango?
Bango?
Jana limewekwa bango pale.
Hii ya bango na wachia wao na bango lao. Mimi unaona na bango langu hapa la Grand Care Tanzania Limited. Kwa mimi na bango langu la Grand Care Tanzania Limited na wao na bango lao. Kwa kila mtu na bango lao, naona nafikiri wao ndo wana mabango yao na mimi na bango langu ndo ili hapa. Kwa mimi napiga picha kwenye bango langu. Kwa kila mtu anapiga picha kwenye bango lake kutokana na jinsi mwenyewe anavyo furaha yake ilipomfikisha. Kwa hiyo furaha yangu mimi kama unavyoiona niko na bango langu la Grand Care Tanzania Limited.
CEO mtendaji mkuu wa Simba Imani Kajula alizungumza akasema muda wote kocha anaweza katangazwa. Sasa nataka nisikie kwa kweli Simba Ulaya, kwa hali mliokuwa nayo sasa hivi na kikosi mlichokuwa nacho, mnatamani mumpate kocha wa aina gani kutoka pande gani? Wewe kwa wewe mtazamo wako unavyoona.
Kwanza mimi nachotaka nipate kocha mwenye kusimamia nidhamu. Kocha mwenye kusimamia nidhamu. Na kocha ambaye Awe na wachezaji atakayewapanga wenye kujituma muda wote, wenye kugongana muda wote, wawe na spidi ya ajabu. Pack of time at least tu tumepata goli 3, 4 mpaka 5 mpaka 6. Yani kocha mwenye kutaka matokeo muda wote. Tukimpiga goli 3 mtu, yani hata wachezaji wenyewe wawe bado wanataka kufunga goli nyingi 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 nyingi. Tusiwe na kocha wa kulizika na matokeo. Yani tukipata matokeo tuendeleze kupata matokeo. Yani yule mnyama Simba arudi kivingine, awe na ukali wa ajabu. Nizamu asimamie sana, asimamie sana sana nizamu, nizamu, nizamu. Hicho ndo target yangu. Mwalimu mwenye kusimamia nizamu, mwalimu mwenye mpira wa kasi, wachezaji wawe pumzi za kutosha, wawe na ball balance, wawe na ball technical, wawe na ball brain, wawe na ball food, yani wawe na wachezaji wako ball strong, yani wawe wachezaji wa ukweli wagangamale muda wote. Na imani akija kocha hatakuja peke yake, lazima atakuja na kocha wa fitness. Kwa hiyo na fitness lazima awepo. Wachezaji hata ukimgonga mtu unaona kabisa hapo wamekutana na chuma mdoto na kimbizana. Timu icheze muda wote speed, mwendo wa kasi. Timu isiwe kama na inakwenda kidogo mara ina slow, inakwenda kidogo ina slow. Hapana, muda wote iwe mpera mpera. Hiyo ndo kocha anayemtaka mimi, yani asiwe na masiala hata kidogo, wala urafiki na wachezaji, aje kikazi zaidi, ndio ninayemtaka mimi. Kipindi cha zamani tulipataga kocha mmoja huyo. Yule kocha alikuwa ukikosa goli dakika hiyo anakutoa. Nakumbuka alimtoaga Mombeki, alimuingiza Mombeki. Ile Mombeki anaingia tu. Anapewa pasi anakosa goli, muda huo akamtoa. Mimi ndo nataka kocha kama yule ambaye sio kwamba mtoe muda ule, hapana.
Anaingia bakora mazoezini.
Yani ya Bakola haifai, isipokuwa yani ni kocha ambaye yani awe anaeleweka kwa haraka mno na aelewe kabisa, hata wachezaji wenyewe kidogo wanamuhofia, yani unajua kabisa hapa kweli tumekuja kazini. Kama miaka zamani tulivyokuwa shuleni, ukiingia darasani ukimwona mwalimu wa Kiingereza unaona leo hapa ukikosa maswali hapa lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo lazima tuwe na kocha mwenye kusimamia discipline, mwenye mpira wa kasi, pumzi ya kutosha, balance ya mwili wa wachezaji wetu. Kwa hiyo ndo mwalimu namtaka mimi. Kwa hiyo na imani kupitia viongozi wangu watajua wenyewe wamlete kocha wa staili hiyo hapo. Yani tunakokwenda nako huko mimi najua lazima tuwe na mwalimu ambaye lazima wachezaji wote muda wote mpela mpela.
Baadhi ya makocha wanaotajwa tayari washaifundisha Simba, wanaosemekana kutakiwa na klabu ya soka Simba tayari washaifundisha Simba na sasa hivi wanatakiwa tena. Je, wewe unatamani makocha hao waweze kurudi tena, kocha kama huyu?
Hapo siwezi kuingilia viongozi wangu. Wao wenyewe viongozi wangu watajua watakayemleta sawa, lakini mwalimu namtaka mimi kama nilivyokuambia, kwa kusimamia nidhamu na timu iwe inakimbiza muda wote na tuwe na magoli ya kutosha, kana kwamba mpaka ligi itakapofikia ukingoni tuwe na magoli hata 200 hata 100 na kitu. Ndio mwalimu namtaka mimi, yani mwalimu namtaka mimi. Kwa hapa mwingine siwezi nikasemaje mwalimu yule aje mwalimu yule, itakuwa kama kumpiga debe mtu. Hayo na achana na wachia viongozi wangu kakaangu.
Simba la, tukiachana mambo ya klabu yako ya soka ya Simba, mambo mengine, mambo ya watani, tunakuja katika timu yetu ya taifa, Taifa Tanzania, Taifa Stars. Hatuna mechi tarehe 18 Naija, lakini pia tarehe 21 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tuna mechi dhidi ya Morocco kufuzu fainali ya kucheza kombe la dunia. Wewe kwako wewe unawaambia nini mashabiki wa soka hapa nchini kuelekea mechi hizo zote?
Nachoambia kwanza mashabiki wa Tanzania wa soka wote, sisi tuna grupu letu la Taifa Stars lile supporter. Niko na watu wa timu zingine na mimi, wote tunakuwa tuko kitu kimoja katika kuisupport timu yetu. Nachoambia tu wa Tanzania, mechi yetu tutakayecheza kule na tutakapocheza hapa, kile tutakapocheza timu ya taifa, kwa kweli tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu ya taifa, tuishangilie sana, tuwape nguvu wachezaji wetu, na imani tutafika mbali, kwa sababu sisi ni Watanzania, na ukishakuwa Mtanzania lazima uibrand timu yako ya taifa. Kwa hiyo naomba sana mashabiki wenzangu wa mpira wa miguu tuisupport sana timu yetu ya taifa, na watakayepata bahati kwenda huko Morocco, kwa hiyo na Niger kwa kina Adebayo kule, watakayepata bahati ya kwenda kule Niger wakaisupport sana sana timu yetu kwa nguvu zote, na warudi na ushindi mnono. Hata wachezaji wote waliopata bahati ya kwenda kule, watakayepata bahati ya kucheza, wapambanie sana timu yetu. Inshallah na imani tutafika mbali. Kwanza Tanzania kwanza, mambo mengine yanakuja Baadaye nachoambia mimi slogan ya mama ikae pale pale ya kwamba kazi iendelee. Kakaangu, huku tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi.
Simba Ulaya, nyinyi mashabiki, nguvu kubwa mnaelekea kuweka katika vilabu vyenu vya soka mnavyovipenda vya moyoni, lakini timu ya taifa nguvu inaonekana kuwa ndogo kidogo. Shida iko wapi? Kwa nini mnafanya hivyo?
Ni baadhi, lakini mimi timu ya taifa kwanza, mimi naanzaga timu ya taifa alafu ndo nafuata klabu yangu wa Simba. Sababu mimi ni Mtanzania, unajua ukitaka kujua timu ya taifa kwamba ni nzuri, upate bahati labda usafiri kwenda nje ya nchi, ukute wa Tanzania wote mnapokuwa lenu moja, ndio pale utakapogundua kabisa kwamba Watanzania tuna umoja. Nipata bahati mimi kwenda Zambia, kwenda Uganda, nilikuta kabisa Watanzania waliokuwa kule, haijalishi labda timu ya watani wangu, wote tunakuwa letu moja, Utanzania kwanza. Kwa kweli nacho waomba tu tuisupport timu yetu ya taifa, kwa sababu ndio timu yetu ya Tanzania, ndio kila kitu, na tujivunie kwanza Utanzania wetu, afu vilabu vitafata baadaye. Kwanza Utanzania kwanza, yani tuone raha kujiita mimi Mtanzania. Kwa hiyo nachoomba tuisupport sana timu yetu ya taifa. Kama hivi mama yetu anajitahidi na serikali yetu inajitahidi, goli moja kuna milioni 10 na nini, kuzidi kuibrand timu yetu na kuitia nguvu timu yetu. Kwanza sasa hivi kama timu ya taifa nimeona hata jezi zinavalika, kuna ile kama ina ususi fulani, kuna ile ya blue inavalika sana, zinavalika jezi zetu pasi na shaka na yote. Kwa hiyo naomba tu Watanzania tujitahidi sana sasa hivi kuivaa hata jezi yetu, kuipambania timu yetu, inshallah tutafika mbali.
Grand Care kashafanya mchakato wa kupata wewe jezi mpya?
Tayari mie tena nakosaje tena jezi ya taifa?
Iko kabatini na kudumu.
Kama kawaida tu. Kama kawaida Grand Care kampuni kubwa, kwa hiyo siwezi kukosa vitu kama hivyo, na hasa nikiwa kama balozi wao. Nawashukuru, nipo nao, naenda nao sambamba pasi na shaka na yote. Balozi safi kabisa na Grand Care yangu pasi na shaka yote kakaangu.
Simba Ulaya, sema nao.
Kama kawaida tunachoambia tusidharau bajaji, ndege atufikishi nyumbani, tusiwe na wasiwasi na yote, kazi iendelee.
Nasikia rafiki yako mzungu golikipa anaweza muda wote akachukua mabegi yake.
Hiyo nawachia viongozi. Mambo mengine nawachia viongozi, mimi sipendi kuingilia sana ya mambo mengine. Kila hatua na hatua, mimi kazi yangu ni kuisupport timu yangu. Hapo ndo kazi yangu kubwa sana, ni kuisupport timu yangu na kuiongelea vile vitu ambavyo viko hai, sio vile vitu ambavyo havipo. Kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja mshamba elewi.